Ndugu zanguni, nataka niongelee uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni nani anayefaa kuchukua fomu agombee serikali za mtaa, kitongoji na kijiji? Ndugu zanguni, mtu ambaye ana sifa za kugombea kwenye kitongoji ni yule anayesimama, unasikia wananchi wote wanashangilia. Tusije tukasema tukaenda na ushabiki kwamba tumchague fulani, huyu ametubagua. Hapana, tutachanganya mambo na maendeleo. Sasa hivi yanaelekezwa kwa nani? Kwa balozi. Kuna fununu ijapo sio rasmi, sasa hivi hata usajili wa kadi utafanyika kwa balozi. Balozi ndiye anajua wanachama ni wapi. Na balozi, mimi babangu alikuwa balozi. Sehemu iliyokuwa inaheshimika ilikuwa ni kwa balozi. Aje kapteni, aje meja, anaripoti kwa balozi. Hiyo ipo leo. Tunataka tuweke heshima kwenye chama. Ndugu zangu, mimi huwa naenda na ukweli. Hata wangu Deo huwa namueleza, ukinishinda kete hapa, mimi hata kugombea sitagombea. Mimi nataka wananchi wapate maendeleo. Nikiona wananchi wameshinda maendeleo, mimi simo. Nitaungana nanyi kumpigia kura Deo. Mimi ndivyo nilivyo. Mimi sina tamaa, maana uongozi huu mmenipa tangu chini mpaka huko taifa. Sasa mimi nagombania nini? Ndugu zanguni, mbunge huu mimi ni mmojawapo, mimi na Mgata tukiwa watu watatu kumshawishi aje kugombea jimbo la Ngara. Mbunge huyu alikuwa anafanya kazi vizuri Iringa, Mbeya. Visima vingi amejenga Iringa, Mbeya. Kaambia mbunge, njoo ugombee bwana. Njoo ugombee Ngara. Ngara tunapata wazee hawatusaidii. Akanisikiliza. Huyu hapa ni shahidi. Ni shahidi ndugu zangu. Yaani mimi huwa nawaeleza kitu ambacho nakijua. Na hakuna mtu yeyote anayeweza kuja kugombea hapa asinifuate. Mimi na vigezo vyangu. Nauliza, je, wananchi wa Ngara utawasaidia kweli au unataka kuwatapeli? Huo ndio ukweli, eh? Na lazima tujiridhishe. Kama Deo amefanya kazi Muruvyagira Chobongo, amefanya kazi Kunghanda, amefanya kazi Kirungu, amefanya kazi Mbuhenge, na mmeona mmeridhika, mkasema wewe sema huna haja hata kugombea. Mimi nagombea mimi nani kwa lipi? Sisi tunataka maendeleo.